Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Deputy President. Tafadhali tuketi chini wale wako na viti. Shukrani sana. Viongozi wetu wa kanisa, maaskofu, wachungaji, pastors wetu, Mheshimiwa Deputy President na viongozi wote wenzangu waliofika hapa leo pamoja na wananchi wa Bomet, hamjambo. Bomet hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Omune. Hebu muinue mkono hivi tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu leo tumefika hapa Bomet. Ametupatia nafasi na kibali, na niwashukuru pia viongozi wa hapa Bomet pamoja na kanisa nzima ya hapa Bomet kwa kupanga pamoja na sisi leo tufike hapa tuweze kuwa na ibada ya shukurani. Asanteni sana viongozi kwa kupanga ili tuweze kupata nafasi hii ya kumshukuru Mungu kwa sababu mahali hapa tumefika kama Wakenya, kama viongozi na kama taifa, haingewezekana bila Mwenyezi Mungu. Na ndio tumefika hapa kutoa shukurani zetu kwa Mungu kwa kutupatia uchaguzi wa amani, kwa kutusaidia na kutuunganisha kama majamii zote za taifa letu la Kenya. Na pia nimefika hapa na ndugu zangu hawa MCAs ambao wamechaguliwa, wabunge, senator, governor, huyu Riggy G naibu wangu wa rais, na mimi na wale wote tuliochaguliwa. Mimi nataka niwaambie watu wa Bomet, kwa kura zenu nyingi nasema asante sana. Kwa niaba yangu na hawa viongozi wote, narudia tena kwa watu wa Bomet, tulikuja kwenu tukaomba kura zenu, mkatuamini, mkatuahidi na mkatupatia kura zenu. Mimi nataka niseme asante sana. Kale kokase komie, kale hii Bomani, kale kongoi. Nasema asante sana. Na kwa sababu Mungu alitujalia mipango ambayo ilikuwa imepangwa ya ukora na utapeli, Mungu akaisambaratisha. Mimi nataka niwaulize hawa viongozi wenzangu walio hapa na walio katika taifa letu la Kenya. Tulienda katika uchaguzi huu sisi kama viongozi pamoja na hawa wananchi. Na katika hiyo uchaguzi kila mtu alikuwa na sehemu ya kutimiza. Hawa wananchi kazi yao wametimiza, wametupigia kura. Sisi sasa tumepata nafasi ya uongozi. Deni iliyobaki ni yetu sisi sasa kutimiza sehemu yetu ya kandarasi hii ya kuwapangia mambo ya maendeleo wananchi hawa waliotupatia nafasi ya uongozi. Kwa hivyo nawauliza viongozi wenzangu wote, every leader in the Republic of Kenya, we went to the election and we had a contract with the electorate for them to elect us and for us to work for them. The people of Kenya have discharged their part of the contract. They have given us an opportunity to lead from MCAs, members of parliament, senators, governors, and Myself and my deputy and everybody that we have appointed. It is now our opportunity to discharge our part of the contract, to ensure that we change the lives of the people of Kenya as we had promised them, the life of their children, the education of their children, water for their families and their livestock, and for irrigation, their electricity requirements, their health requirements. It is now our responsibility. Na ndio mimi nauliza viongozi wote, tusipoteze nafasi tena kupanga mambo ya viongozi. Sasa ni kupanga mambo ya wananchi. Nawauliza wananchi wote tuungane, na nawauliza viongozi. Naona bado kuna viongozi wengine bado wanang'ang'ana na mambo ya vyeo, bado huyu anatafuta hii, mwingine anatafuta ile. Mimi nataka niwaambie MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, nimeenda juzi na jana, nimeenda sehemu ya Nyanza kwa sababu mimi nataka ieleweke Kenya ya kwamba wananchi wa Kenya kupitia demokrasia walienda kwa kura, wakapiga kura na wakatupatia kazi. Sisi tukapatiwa kazi ya kuendesha serikali, wale ndugu zetu wengine wakapatiwa kazi ya kuendesha upinzani, na hiyo kazi yote ni ili mwananchi wa Kenya aweze kupata huduma, aweze kushughulikiwa na mambo yake. Na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani, wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale walio katika upinzani ni viongozi, kwa sababu wako na kazi ya kufanya, na hiyo kazi pia ni ya kikatiba, so waendelee kufanya hiyo kazi. Na serikali ya Kenya ambayo mimi naendesha itakuwa ni serikali ya kuhudumia wananchi wa taifa la Kenya. Sehemu moja ya Kenya haiwezi kwenda mbele wakati sehemu ingine ya Kenya iko nyuma. It is not possible to develop any part of Kenya in isolation of other regions of the Republic of Kenya, because the ultimate development is where no part of Kenya, no citizens of Kenya, no region of Kenya, no community of Kenya is left behind. And that is how we are going to accelerate our development. Kwa hivyo, mimi nataka muelewe ya kwamba Kenya inaweza kupiga hatua ya kasi kwenda mbele, kila kiongozi akichukua wajibu ambaye amepewa kwa uadilifu na kwa bidii na kwa kujitolea. Wale mnafanya kazi ya serikali, tufanye hivyo kwa uadilifu, kwa kujitolea. Wale wanasimamia mambo ya upinzani wafanye na hivyo hivyo, ndio sote tuchangie katika kubadilisha taifa letu la Kenya kwa kushughulikia mahitaji ya wananchi wote wa Kenya. And I want to assure every Kenyan that we are going to make sure that this country steps into strides that takes our nation into the future. So, ndugu zangu watu wa Bomet, tuko na mambo mengi ambayo tumekubaliana na nyinyi tupige hatua ya kwenda mbele, na haiwezekani sisi kama viongozi kufanya peke yetu. Tunahitaji msaada wenu kama wananchi. Saa hizi tunaendelea na kusajili wakulima, chiefs, assistant chiefs, County officials, wale ward administrators na wale wengine wote wameungana kusajili wakulima, kwa sababu ni aibu kubwa, miaka karibu 60 baada ya uhuru bado tuko na watu wanalala njaa katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema tunataka kuhakikisha ya kwamba tunajua kila mkulima, tuko na nambari yake ya simu, ili tuweze kumsaidia na mbegu, tumsaidie na mbolea, tumuulize, tukubaliane na hawa wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, ili chakula ipatikane kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kupata chakula na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawasihi ndugu zangu watu wa Bomet, hiyo kazi ya kusajili wakulima inaendelea saa hizi, tunataka kukamilisha next week, kwa sababu tayari tuko na mbolea. Wiki ijayo tutaanza kuisambaza katika taifa letu la Kenya, because we want to eliminate the shame of hunger in our republic. Wananchi wa Bomet, wakulima wa Bomet, na waomba jameni, mkubali tushirikiane, tuwasaidie ndio mtuweze kutuzalishia chakula vile tunafanya katika sehemu zote za Kenya. And I want to ask farmers in the Republic of Kenya to work with us so that we can empower every farmer to produce more, to increase their productivity, so that we can have enough food in our nation and eliminate the shame of hunger. Mtasaidiana na sisi jameni wakulima? Tutapangana na nyinyi. Jambo la pili, masomo ya watoto wetu ni ya muhimu, na kwa sababu tumekuwa na CBC, tukaketi chini tukakubaliana ya kwamba lazima tuipike msasa, tuhakikisha kwamba inakaa sawa sawa. Tumetengeneza jopo ya kupanga hiyo maneno ambayo watapanga mambo ya elimu ya watoto ya primary, ya secondary mpaka university pamoja na maTVET, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya masomo ya taifa letu la Kenya inalenga kuempower every Kenyan so that they can be the best that they want to be. Mumesikia tunaajiri waalimu saa hizi. Tumesema tunaajiri waalimu 30,000 katika taifa letu la Kenya. Hapa Bomet mumesikia mtapata waalimu kati ya 500 na 800. Tunataka wale wote ambao tutawaajiri watusaidie katika mambo ya transition kwenda kutoka primary mpaka junior secondary, tukipanga vile watoto wetu watapata elimu ambayo inatoshana na mahitaji ambayo ni ya kitaifa, waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo kazi ya kuajiri walimu isiingizwe mambo ya siasa, na washukuru wabunge, all members of parliament in the Senate and the National Assembly for accepting to keep off that exercise so that we can make it independent and we can make sure that that exercise is free and transparent, where the most deserving candidates ndio wanapata nafasi ya kufundisha watoto wetu. Tutafanya hivyo tena mwaka ujao, tutaajiri tena waalimu wengine 30,000 ili tuhakikisha kwamba hakuna mtoto ako darasani na hana mwalimu wa kumsomesha, kwa sababu we want to sharpen our human capital and make sure that every child in Kenya ako na opportunity ya kuwa the best that they can be. Hapa Bomet naelewa ya kwamba mko na changamoto ya mambo ya maji. Tuko na mpango na nitaongea na county government yenu hapa Bomet town, kule Longisa mpaka Mulot, tuko na mpango ya maji ya karibu bilioni 1.5 ya kutengeneza maji ya hizi towns tatu, na tutakubaliana na nyinyi vile hiyo kazi itaendelea. Tuko na mpango vile vile ya maji ya Sigor katika town yetu hapa chini, ili tuhakikisha kwamba hata ile sehemu inapata maji. Tuko na mpango ya maji kubwa ya kule Bosto. Ile siasa ilikuwa imewekwa ndani yake tumetoa, na hiyo mpango mimi nitarudi hapa mwezi wa 4, mwezi wa 5 kuianzisha rasmi, tujenge, tuwaletee maji na tuweke maji ya kutosha muweze kutumia nyumbani muweze kutumia kwa mifugo yenu, na vile vile tuwe na maji ya irrigation katika sehemu ambazo ni kame hapa Bomet. Vile vile tuko na mpango ingine ya maji ya Itare kwenda mpaka Litein. Hiyo mpango vile vile iko katika program yetu, kwa sababu we want to deliver water as much as we can. That is going to be our primary push this time round as we seek to transform our country. Hawa wabunge wote pamoja na gavana wenu wameongea juu ya mambo ya barabara zenu. Barabara nyingi zilikwama hapa Bomet, vile zilikwama katika taifa letu la Kenya. Lakini kuanzia mwezi ujao tumetafuta mbinu mpya ya kuhakikisha kwamba hizo barabara zote tutakuja tuzikamilishe kabla hatujapanga barabara zingine mpya. So mtavumilia kidogo. Mwezi ujao hiyo macontractors wote ambao walikuwa wamekwama, nimesikia vile Bwana Mandasi amesema ile barabara ya kwenda mpaka Sigor na kwenda mpaka Chebunyo. Nimesikia ile barabara zote zimetajwa hapa, ile ya kutoka Silibwet kupanda mpaka itakuja mpaka Longisa, Kembu, sijui wapi, hiyo barabara yote, hiyo barabara tutapanga, kwa sababu tayari tulikuwa tumepatiana kandarasi na tayari tulikuwa na macontractor, lakini hawa contractor wote walihama kwa sababu the last 1.5 years ilikuwa siasa ya ukora na mambo ya utapeli, sijui handshake na nini, mpaka hiyo dunia yote ikakwama. Lakini sasa hiyo mambo yote tumekubaliana, those are things that are behind us. Tunataka sasa kupanga vile Kenya itasonga mbele. Vile vile hapa Bomet, vile tumepanga katika taifa letu la Kenya, na mumesema mambo mazuri ya kwamba tuanze kupanga mambo ya value addition ili tuongeze dhamana ile mazao tunazalisha katika kaunti yetu. Hiyo mambo umesema Bwana Governor, tayari mawaziri wetu are aligned. Hapa Bomet tuko na mambo ya maziwa. Nyinyi ni wakulima wazuri sana wa maziwa, na mimi nataka niwahakikishie hiyo program tutawasaidia mpaka itoke maziwa hapa Bomet yenye inaenda direct kwa supermarket kutoka Bomet. Nataka county government ya hapa mpange, kwa sababu tuko na milk coolers 25 mpya ambaye tunataka tusambaze hapa Bomet ili mupate kucool maziwa yenu, na alafu tuanze hiyo program ya value addition. It starts with making sure that you have good quality milk stored and chilled at an appropriate moment. So tunaanza hiyo program, alafu tutakuja tukisonga mpaka tuweke maziwa yenu kwenye packet na muanze kuwa na products ya maziwa hapa. Vile vile mpango ya vijana wetu. Hawa vijana mnaongea, hawa vijana wengi wako kwa hii mkutano, shida yao kubwa ni ajira, na ndio tumesema mambo ya affordable housing. Bwana Governor, tayari waziri wetu Bwana Njeru pamoja na PS wa mambo ya housing tushakubaliana hesabu ya manyumba ya Bomet County. Tunaanza na nyumba 10,000 kwanza hapa Bomet County, na hiyo mradi inaanza mwaka huu. Hawa vijana wengi hapa tunataka wapangiwe katika hiyo mpango ya low cost housing. Hakuna mtu atatoka Nairobi, hakuna mtu atatoka Nakuru ama Eldoret kuja kufanya kazi hiyo hapa. Hiyo kazi yote itafanywa na wananchi na vijana wa hapa. Tunataka wale wote mafundi, plumbers, electricians, wale wote ambao ni masons na wale wengine carpenters na kila mtu ambaye yako katika hiyo sehemu pamoja na engineers na wale wengine wote watoke hapa Bomet katika hiyo mpango, kwa sababu vile vile tunataka kuarrest mambo ya informal settlements kwa kuhakikisha kwamba we develop appropriate affordable houses for citizens of this county and the citizens of our country to live in, in a structured manner ambaye pia itatupatia nafasi ya kuzalisha uchumi na kukuza nafasi za ajira.
Watu wa Bomet mko tayari kwa hiyo kazi? Ochobotin murechu? Opanganotin? Bas, mwanze kujipanga. Hiyo mambo inaanza in the next 2-3 months, tutakuwa hapa kuja kuanzisha hiyo mpango. Vile vile, Bwana Governor, nataka utafute mahali ambapo tutaweka industrial park hapa Bomet, ili tufanye ile sasa mambo ingine mingi, mambo ya leather industry ikuje hapa, textile industry ikuje hapa, mambo ya furniture itengenezwe hapa in a structured manner. Na hawa katika hiyo industrial park tutawasaidia, tutanunua all the equipment that are required. Kama ni equipment ya mambo ya leather, tutanunua tuweke katika hiyo industrial park ili iwe a shared facility, na tutatafuta vijana wa hapa Bomet waweze kuendesha hiyo mradi, ndio kila mmoja wetu, hakuna haja ya Bomet kwenda kununua viatu ya watoto wa shule Nairobi. Tunataka itengenezwe hapa Bomet. Tuko na wanafunzi Bomet almost 300,000, na tunataka kila mwanafunzi awe na viatu akienda shuleni. 300,000 is a good beginning ya kuanza leather industry ya hapa Bomet County. Na vijana hawa tutawapatia ujuzi. Tuko na TVET institutions ambayo watatrain hawa vijana in any skill that is required in the industrial park here, whether it is the leather skills, whether it is the textile skills, whether it is the furniture skills or the wood skills, they can be trained in all our colleges. Na ndio tumesema zile technical training colleges zote tunaajiri wale walimu wa technical training colleges wengine 2,000 kutusaidia katika program ambayo inaendelea katika technical training colleges. Na vile vile tutakuwa na mjadala baadaye mwaka huu na county governments kupanga ile polytechnics ambayo iko chini, zile vocational polytechnics, vile pia tutawasaidia ndio tuweze kuendelea katika hiyo barabara. Hapa Bomet mko na nafasi ya kitaifa. Tumesema hapa Bomet iwekwe a software industry ya kutengeneza mambo ya teknolojia. Na tumesema hivyo kwa sababu tuko na watu wenye akili mingi hapa wanatumika vibaya. Wale watu wa Mulot pale kwa kona. Sasa tunataka kutengeneza hapa factory. Badala ya kufanya mambo hiyo, wakuja wafanye mambo mzuri. Tutumie hiyo akili wako naye kupanga vile Kenya itaenda mbele. Bwana Governor, it is an opportunity that Bomet should not leave or should not forgo or should not miss, kwa sababu hiyo ndio factory ya pekee katika taifa letu la Kenya. So hiyo ardhi, Bwana Governor, tumekuambia utafute, fanya bidii, harakisha. Na County Assembly mumesikia ya watu ya County Assembly, Bwana Speaker, sir, sasa wewe panga watu yako, mpange mambo yenu ili tuweze kuwa na hiyo ardhi. Kongongo chila kona kole ochenga eng taban yo sa alia, eh? So alafu ndio tuwe na ardhi, pesa ya kujenga hiyo factory tutalete kama national government, ndio hiyo factory ianze kufanya kazi in the shortest time possible. So I am looking, Bwana Governor, in the next 1 month or so, we should conclude the exercise of getting the land so that we can begin the exercise of building the software factory that will serve the Republic of Kenya and that will give opportunity to hundreds of thousands of our young people to be able to have ICT skills that will help drive our country. Vile vile nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba tuko na kazi zingine nyingi. Niliita MCAs wenu pamoja na wabunge wote pamoja na governor. Nimeketi chini na wao karibu masaa 2.5 nikiwaambia vile tunataka kupanga mambo ya Bomet. Kwa hivyo hata hii mambo yote wametangaza hapa walikuwa wanatangazia nyinyi, si mimi, kwa sababu tayari tumeandikiana hiyo maneno. Kamwoe sine ara masikokas kele in kikoit ng'alek olin kimoche koit. So hiyo mambo yote tumeshakubaliana na hawa viongozi wenu, Na hiyo mpango kila mtu anajua sehemu yenye atafanya. Mambo ya High Court yenu hapa tayari tumeongea na our judiciary. Bomet is among the counties that we must have an operational judiciary in this term. So hiyo mjengo ambayo imekwama kidogo hapo tutaikwamua, tuwe na judiciary, alafu msiwe mnahangaika kwenda kutafuta justice mahali mbali, iwe inapatikana hapa nyumbani. Mwisho pia hii stadium yenu ambayo iko hapo, hiyo stadium imekwama. Namwambia bwana governor, hiyo stadium a hand over kwa Ministry ya Sports, tutakamilisha alafu tutarudishia wewe. So, and I want that stadium to be completed before the end of this year. So pengine wale wanafanya ile kazi pale Mulot wanakipata mahali ya kucheza hapa, itapunguza mambo hiyo ya Mulot pale. So nafikiri tutafanya hivyo, tutashirikiana jinsi hiyo, na mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mambo yenu ya university tushaongea na nimeketi chini na hawa viongozi na tumekubaliana mpango ambaye tutaendelea nayo kwa mambo yenu ya university. Na mwisho kabisa niwashukuru tena kwa sababu ya imani yenu. Mambo mmesema vile vile ya changamoto ya mambo ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya maziwa. Mmesikia ya kwamba hiyo kazi ya kupanga na kufukuza wakora na matapeli na brokers katika hiyo kona, huyu deputy president ataongoza. Na nimempatia hiyo kazi kwa sababu najua anaweza, na kwa sababu mimi najua roho yake, anapenda watu wadogo na atashughulika hiyo kazi ifanyike. Naona kuna watu wengine wanaendesha propaganda ati nimempatia hiyo kazi ati ndio yeye, ati ni mtego, ati ndio yeye aanguke. Kwani huyu deputy president akianguka mimi nitakuwa nasimama? Si huyu akianguka hata mimi nimeanguka? So na wale wanajaribu kupinga yeye asifanye hiyo kazi is because they know hawawezi kuleta mchezo pale. So bwana deputy president, move with speed. Hiyo watu wote wakora na watapeli na wale wote wakwende kabisa. Yes. Ndio raia na wananchi wale wa kahawa, wale wa chai, wale wa maziwa wapate haki yao, tupeleke Kenya mbele na tutumie chai, kahawa na maziwa kupanga mambo ya agro processing, value addition, kupanga ajira na kupanga pesa iingie kwa mfuko ya wananchi na tujenge utajiri wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? So hivyo ndivyo tutakavyoendelea na hiyo shughuli. Na mimi nataka niwashukuru sana ndugu zangu watu wa Bomet. Asante sana maaskofu wetu. Thank you very much. Ama taifa ama nchi iweze kwenda mbele. And I want to assure you we are going to walk together this journey. Najua age mate yangu Bishop wa AGC ameniuliza mambo ya waiver ya tax. Hey. Niko na kibarua hapo Bishop, sijui nitafanya nini. Na wewe ni rafiki yangu kabisa na ninakuamini na naamini hiyo technique na mali yote.
Imeenda sound, imeenda sound, imeenda.
Lakini sasa umesikia hao watu wote, huyu anasema anataka 1 billion hapa, anataka 200 million hapo, maji ndio hiyo, barabara ndio ile, soft factory ndio hiyo, na hiyo yote ni hiyo ushuru ndio inangojewa.
Hakuna sound, hakuna sound kwa kamera, kamera zote box. 20 30 30. Hii simu yangu hizi
Na sasa umeniambia nipunguze hiyo ushuru.
ni ile ya 30, ni ile ya 30.
Sasa nikipunguza hiyo ushuru, hii kazi yote hii inafanya na nini?
Hii vitu yangu ni ile ya 30. Kwani box imefanya nini?
Mbona nasikia Bishop?
Box imefanya nini?
So
Transmitter hiyo transmitter ni 31.
pale kwa waiver itakuwa ngumu, lakini haiwezi kosa mbinu nyingine.
Haina shida, haina hata sioni, hata sioni.
So mimi na wewe tutapanga mbinu nyingine mpaka iwezekane kwa njia nyingine. So tutapangana namna hiyo, lakini nimesema mlango ya waiver imefungwa. Hakuna waiver kwa mtu yeyote, uwe mrefu, mfupi, mnene na nini, hapana. Kila mtu alipe ushuru, kwa sababu hiyo ndio njia ya pekee ambayo tutakuwa na pesa Na ya kujenga taifa letu la Kenya. It's the only way. And hapo kwa ushuru hakuna mrefu na mfupi, hakuna mnono na mwembamba, hakuna wa kujulikana na hakuna ambaye hajulikani. Sisi wote ni kiwango kimoja, kila mtu alipe mambo ya ushuru. Hiyo ya askofu tutapanga na yeye pembeni. So asanteni sana biikab Bomet. Ama kwa kila tugul nemie. Hii safari tumetembea pamoja, na mimi nawashukuru sana Bomet kwa sababu katika hii safari mumetembea na mimi na sisi, na mimi nawashukuru na waenzi sana. Na katika hiyo safari tumekuwa na changamoto mingi. Karibuni viongozi kina Nick Salat, karibuni tufanye kazi pamoja. Wale viongozi wote, karibuni tufanye kazi pamoja. Huyu ndugu yangu Isaac Ruto alikubali tunafanya kazi pamoja, na mimi nitapanga panga hawa watu namna hii namna hii, basi tuendelee, ndio? Unajua hii safari ni mrefu. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa hapa, huyu Isaac rafiki yangu alikuwa anasema mkutano utakwisha. Unaona mahali tumetoka?
Bahati mkutano haikuisha. So tumetoka hii safari mrefu, lakini tunashukuru Mungu tumefika hapa, tunaenda mbele pamoja na asante sana my brother Isaac.
So sasa tutapangana tukienda mbele. So matinye ng'al chetya biikab Bomani, alechina kongoi mising, achomok nemami komasin, amakwok kit age tugul nemie. Ako kiamwoiwok alechok nebo gaa komosoru, aitu amaosoru. Sawa? So asanteni sana na Mungu awabariki.